Jina langu ni Rashid Chilumba.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako mchana huu ni mimi Sudi Mnette. Kwanza muktasari. Ukraine imegundua makaburi takriban 450 katika eneo lililotelekezwa na Urusi. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP limeonya watu milioni 345 wapo katika kitisho cha njaa duniani. Na China yatangaza kutoa mafunzo kwa askari 2000 kwa ajili ya jumuiya ya ushirikiano wa usalama ya Shanghai. Habari kamili. Izium. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema serikali yake imegundua eneo lililozikwa umma wa watu huko katika maeneo ya kaskazini mashariki wanayodhibiti yaliyokuwa yakikaliwa na majeshi ya Urusi. Katika hotuba yake kupitia televisheni ya usiku wa kuamkia leo, amesema eneo hilo limebainika karibu na mji wa Izium katika mkoa wa Kharkiv.
Ми хочемо, щоб світ знав,
Tunataka ulimwengu ujue nini kinatokea na uvamizi wa Urusi umesababisha jambo gani. Bucha, Mariupol, sasa kwa bahati mbaya Izium. Urusi inaacha vifo kila mahali na lazima iwajibike. Tutafanya kila liwezekanalo katika jambo hili.
відповідальності за цю війну. Зробимо все для цього.
Pamoja na kutaja idadi ya miili iliyogundulika, msaidizi mwandamizi wa rais wa Ukraine Mykhailo Podolyak amesema takriban makaburi 450 yamegundulika katika eneo hilo. Serikali ya Kiev imekuwa ikishutumu Urusi kwa kufanya mashambulizi dhidi ya raia kwa uwezekano wa uhalifu wa kivita. New York. Mtendaji mkuu wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP David Beasley ameonya kile alichokiita dunia inakabiliwa na dharura ya kimataifa ya ukubwa usio na kifani ambapo watu milioni 345 wanaelekea kwenye kitisho cha njaa huku wengine milioni 70 wakiwa karibu kabisa na kitisho hicho kutokana na vita vya Ukraine. Mtendaji mkuu huyo wa WFP ameliambia Baraza la Usalama la Umoja Mataifa katika mataifa 82 ambayo shirika hilo linafanya kazi zake, kiwango cha upungufu wa chakula kimeongezeka mara 2.5 ikilinganishwa na wakati wa janga la COVID-19 mwaka 2020. Tangu Urusi ilipovamia taifa jirani yake Ukraine Februari 24, Beasley alisema kupanda kwa gharama za chakula, mafuta na mbolea kuna wasukuma watu karibu milioni 70 katika uelekeo wa njaa. Beijing. Rais Xi Jinping wa China amesema taifa lake litatoa mafunzo kwa askari 2000 katika kipindi cha miaka 5 ijayo kwa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Usalama ya Shanghai SCO. Akizungumza katika mkutano wa kilele wa mataifa hayo wa Uzbekistan, Xi amesema mataifa hayo yanapaswa kufanya kazi pamoja katika kuzuia vikosi vya kigeni visilete uchokozi wa mageuzi na kurejea wito kwa mataifa hayo kuachana na siasa za mifungamano ya kikambi. Katika hotuba yake hiyo, Xi kadhalika ametoa mwaliko kwa mataifa yote hayo kuingia katika orodha yake ya jitihada ya China ya kiusalama ijulikanayo kama China's Global Security Initiative. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Taipei. Taiwan imesema uhusiano kati ya Urusi na China ni tishio kwa amani ya kimataifa na kwamba jumuiya ya kimataifa inapaswa kupinga kile ilichokiita kupanuka kwa utawala wa kiimla. Katika taarifa yake, wizara ya mambo ya nchi za nje ya Taiwan imesema inalaani vikali Urusi kwa kuisikiliza serikali ya kimabavu ya chama cha kikomunisti cha China kuendelea kutoa taarifa za uongo katika majukwaa ya kimataifa ambazo zinadhalilisha uhuru wao. Jana Alhamis, rais wa Urusi Vladimir Putin alikutana na mwenzake wa China Xi Jinping kwa mazungumzo yao ya kwanza ya ana kwa ana tangu kuanza kwa mzozo nchini Ukraine na kupongeza uhusiano wao wa kimkakati dhidi ya mataifa magharibi. Katika mkutano huo wa mjini Samarkand nchini Uzbekistan, Xi alimwambia Rais Putin kuwa yuko tayari kufanya jitihada ya pamoja na Urusi katika kuchukua wajibu wa kimataifa. Yerevan. Armenia imefahamisha hii leo kwamba wanajeshi wake 135 wameuawa katika mapigano ya wiki hii na wanajeshi wa Uzbekistan. Kumradhi, Azerbaijan. Waziri Mkuu Nikol Pashinyan ameiambia mkutano wa baraza la mawaziri kwamba kufikia sasa idadi hiyo ndiyo iliyothibitishwa. Kwa bahati mbaya, idadi hiyo pia inaweza kuongezeka. Ameongeza kusema kwamba wanajeshi wengi wamejeruhiwa. Mapigano hayo ndiyo ya karibuni kabisa kati ya majirani yao wawili mahasimu tangu mwaka 2020. Azerbaijan imepoteza wanajeshi wake 71 katika mapigano hayo. Nchi hizo mbili zimewahi kuingia vitani mara mbili miaka ya 1990 na mwaka 2020, sababu kubwa ikiwa ni mvutano wa kuwania mamlaka ya jimbo la Nagorno Karabakh. Washington. Marekani imeonyesha wasiwasi wake juu ya mapigano yaliyoibuka upya huko kaskazini mwa Ethiopia, huku mjumbe wake katika eneo hilo akishinikiza pande zote mbili kuchukua fursa ya uwezekano wa kuanzishwa mazungumzo ya amani. Msemaji wa wizara ya mambo ya nchi za nje wa Marekani Ned Price amesema wameendelea kuwa na mashaka juu ya matendo ya kijeshi huko kaskazini mwa Ethiopia na kuongeza kwamba wanalaani vikali kuzuka upya kwa uhasama. Mike Hammer ambaye ni mjumbe maalum wa Marekani katika eneo la pembe ya Afrika amekuwa katika eneo hilo kwa majuma mawili ambapo amefanya mazungumzo na serikali ya Ethiopia, vikosi vya wapiganaji wa chama cha ukombozi cha watu wa Tigray TPLF pamoja na wanadiplomasia wa Umoja wa Mataifa na wa Umoja wa Afrika. Awali Jumatano, serikali ya Ethiopia ilisema imejitolea kushiriki katika mchakato wa amani unaoongozwa na Umoja wa Afrika. Pamoja na hayo, siku hiyo hiyo watu 10 waliuawa katika siku ya pili ya mashambulizi ya angani huko Tigray. Na hatimaye Washington, Marais Joe Biden wa Marekani na wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa wanatarajiwa kukutana leo hii katika ikulu ya White House kwa mazungumzo yatakayojikita katika vita vya Urusi nchini Ukraine, masuala ya mazingira, biashara na mengineyo. Ramaphosa ni miongoni mwa viongozi wa Afrika ambao wamedumisha msimamo wa kutoegemea upande wowote baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, na Afrika Kusini ilijiepusha na kura ya Umoja wa Mataifa ya kuilani Urusi kwa uvamizi huo. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Afrika Kusini Naledi Pandor amesema katika mkutano wake na Biden, Ramaphosa atasisitiza haja ya mazungumzo ili kupata suluhu ya vita hivyo na kadhalika pale atakapozungumza kwa wakati tofauti na makamu wa rais Kamala Harris. Mwisho wa habari za ulimwengu.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Mchana huu msikilizaji, tuta